SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Hapa ni katika kata ya Nala, kilomita chache kutoka mjini Dodoma. Majukumu mbalimbali ya kikazi yanaendelea hapa. Kutokana na ardhi hii kuwa na miamba migumu, vibarua wanalazimika kuwasha moto ili kulainisha mawe. Lengo ni kukamilisha jukumu hili la ujenzi wa kiwanda cha Intracom kabla ya muda wa ukomo uliowekwa wa mwezi Julai mwaka 2022. Leo hii naibu waziri wa kilimo nchini Tanzania Mheshimiwa Hussein Bashe anautembelea mradi huu wa kiwanda cha Intracom wenye thamani ya dola za Marekani milioni 180 na unaotarajiwa kutoa ajira 3,000 kwa Watanzania.
Nimewaagiza watu wa TFRA na TARI, mapungufu yote ambayo tuna experience katika uwekezaji ulioko Minjingu ambao wakulima wamekuwa wakilalamika, ni lazima yawe analyzed, kiwanda hiki kiweze kuyarectify kama ambavyo tumeanza kumsaidia sasa hivi Minjingu kuweza kutatua hizo changamoto. Jambo jingine ambalo nimewaambia hapa kwamba business model yao lazima ijibu mahitaji ya wakulima, na business model ya Burundi sio lazima iwe ndio business model ya wapi, ya Tanzania. Lakini la msingi, kama mkulima sasa hivi anatumia mfuko mmoja wa DAP, replacement ya mfuko wa DAP kwa mbolea zingine za kupandia ambazo tunazalisha ndani ni at least mifuko miwili. Kule kwao Burundi, sehemu ambayo mbolea ya DAP kilo 50 inatumika, unahitaji kilo 75 ya mbolea wanayozalisha wao.
Hapa anaongeza kwa kutoa ushauri kwa uongozi wa kiwanda cha Intracom.
Sasa yale mapungufu tunayoyaona kule, kwa sababu ukitumia input nyingi in terms of quantity, maana yake cost of production inakuwa kubwa kuliko ile ambayo alikuwa anaitumia mkulima toka mwanzo. Kwa hiyo tutakuwa hatujamsaidia mkulima. Nimewaambia sababu zinazopelekea mahali ambapo wanatumia kilo 50 ya DAP watumie kilo 75 ya Imbura, ni lazima hizo sababu ziwe rectified kwenye modo ya uzalishaji wa hapa, na hizo haziwezi kuwa rectified kwa kumwomba Mungu, kukaa na kusali kama kanisani au msikitini. Ni scientific solution, na wana wajibu wa kufanya hiyo ni TARI, TFRA na wataalamu wao, kwa sababu udongo upo, mazao tunayozalisha tunayajua, na mahitaji ya content ya nutrients zinazotakiwa kwenda ardhini zinajulikana. Jingine ambalo nimewaagiza hapa Intracom, contract ya kusupply samadi hatutarajii ifanywe na mtu kutoka nje ya nchi, ni lazima ifanywe na Watanzania. Na sisi kama wizara na serikali tutaprotect uwekezaji wa Intracom kama ambavyo tuna protect sasa hivi uwekezaji wa yule bwana wa Minjingu. Tuna mahitaji ya mbolea ya tumbaku, tuna mahitaji ya mbolea ya tumbaku ambayo yanakuwa determined na mnunuaji wa tumbaku.
Ama kwa upande wa uongozi wa kiwanda hiki, unakiri kupokea na kutekeleza ushauri huu wa naibu waziri.
Na kweli tumesikia yote na tumeandika kabisa na tutatoa ripoti, tutatuma nyumbani, ila tunashukuru sana kwa sababu alivyoongea vyote ni vya muhimu sana na vitatusaidia sana kwa kuweza kuwekeza na kuweza kutengeneza kazi ambazo tumekuja kufanya hapa.
Swali ni kwamba ni kwa kiasi gani kiwanda hiki kitarudisha matumaini na kuponya nyoyo za wakulima na kupunguza uhaba wa ajira kwa vijana. Ni swala la kuipa muda na kusubiri. Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni SAVP TV.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.